Uhali gani mpenzi mtazamaji, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa MNEC kupitia mkoa wa Kilimanjaro Selemani Mfinanga amemtaka afisa tarafa wa tarafa ya Gonja Maore wilayani Same Kalua Muhunzi kuwatafuta wale wote waliohujumu mradi wa maji Kisangaze Mpirani kwa kuyachoma moto mabomba ya maji yenye thamani ya milioni 80 na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Mfinanga alitoa kauli hiyo leo alipotembelea kukagua miradi huo, ikiwa ni uchaguzi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Alisema kuwa haiwezekani serikali ipeleke fedha nyingi kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji, lakini baadhi ya watu wasio waaminifu wahujumu mradi huo kwa kuchoma moto mabomba waache kuchukulia sheria. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa vitendo kumtuma mama ndoo kichwani, lakini wapo baadhi ya watu kwa makusudi wanarudisha jitihada hizo nyuma ili waweze kukubalika na kuagiza afisa tarafa, nenda mkawasake wale wote mnaofanya hilo tukio, maana wanafahamika na wafukamishwe katika vyombo vya sheria. Alisema hayo Mfinanga. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo ameagiza wakala wa maji mjini na vijijini RUWASA kuhakikisha ifikapo Oktoba 15 mwaka huu maji yawe yamefikishwa katika kijiji cha Makokane. Awali akisoma taarifa za mradi huo, meneja wa RUWASA wilaya ya Same Mhandisi Abdalla alisema kuwa mradi huo unagharimu bilioni 1.6 ambapo utekelezaji wake ulianza mwezi Februari mwaka huu. Mhandisi Gandaeka alisema kuwa mradi huo umelenga kutoa huduma katika vijiji vya Mpirani kata ya Maore na kijiji cha Makokane kata ya Kalamawe ambapo jumla ya wakazi 68,026 wananufaika nao. Alisema kuwa changamoto walionayo katika mradi huo ni uharibifu wa mabomba 20 ya inchi 4 yenye thamani ya milioni 88 yaliyochomwa moto na wakazi wa kata ya Lugulu, ambapo pia wapo wananchi wamekuwa wakikata mabomba kwa makusudi. Hii ni Gift.